Hawa vijana kweli walijitolea. Kwanza kabla ya vijana kujitolea, sisi mkandarasi ametutengenezea kile kisehemu daraja cha waenda kwa miguu kama unavyokiona. Lakini ikatokea baadaye bodaboda nao wakatafuta sehemu ya kupita. Wakawa wanapita kwenye maji, wanatozwa shilingi 2000. Wakatokea vijana wengine nao wakaweka kama unavyoona kile kivuko, wakatengeneza kwa nguvu yao. Sasa walipotengeneza sasa hivi wanatoza wananchi wanaopita kwa kutumia bodaboda na bajaji wanatoza 200. Lakini jana tulikuwa nao jana jioni kwamba ikifika Ijumaa wataacha moja kwa moja, hawatatoza na wananchi. Mpaka ikifika hapo Ijumaa jioni biashara itakuwa imekwisha kukamilika. Ndivyo tulivyokubaliana nao.
Yapi maoni yako kwa vijana hao?
Maoni yangu kwa vijana si ni kwamba tu kwanza ni kama sehemu wamejipatia kipato, wamesaidia, kwanza wamesaidia na kweli bodaboda wameshukuru kwa sababu wamesaidia. Kwa sababu walikuwa wanatozwa 2000 sasa wanapita kwa shilingi 200. Kwa hiyo moja ni kwamba wametusaidia. Lakini lingine tu niwaambie kwamba naomba rai kwamba isiwe ni sehemu sasa pia ya vurugu, manake jana kulikuwa na vurugu, asiye na pesa anatozwa, wanapigana mpaka kituo cha polisi, na ndio maana nimewaambia ikifika mpaka Ijumaa watakuwa wamesharudisha gharama zao. Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea kukarabati wenyewe ile eneo waliotengeneza, waachie wananchi wapite kawaida. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba waendelee kutusaidia, lakini wakati mwingine sio kwamba kwa gharama, manake maendeleo pia ni kujitolea kwa nguvu kazi. Na sasa huko mwanzo mimi sikuwepo, ndio ile lililobomoka hilo mimi sijui, sababu ilijengwa muda mrefu kabla mimi kuwa kiongozi. Hilo daraja lililobomoka la siku limetengenezwa kwa awamu iliyopita. Kwa hiyo sijajua ilikuwa na kiwango, kama ilikuwa makosa ni nini, siwezi kusemea daraja lililopita.
Mheshimiwa, makasimio ya hili daraja kukamilika ni lini?
Ilitokea baadaye na nini. Kwa kulingana na taarifa ya mkandarasi anasema yeye kwamba ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 5 mwezi wa 6 itakuwa limekamilika. Kwa hiyo tuendelee tu kwamba wananchi kwamba wawe na uvumilivu. Ni kweli kwamba gharama zimekuwa, kwa sababu unapanda gari mara mbili. Hiyo hatukatai. Changamoto. Lakini endelea kwamba tutaendelea kwamba TARURA kama watatutengenezea ile barabara ya diversion kwamba magari yapite, tutaendelea kuhakikisha kwamba barabara zizunguke ili kupunguza ile adha ya nauli kwa wananchi. Hiyo ndio tunalo kwa ajili ya kuifanyia kazi. Kwanza ni kweli kama unavyosema na changamoto kama unavyoiona. Daraja letu hili lilivunjika takriban toka mwaka 2014 au kama 13 sikosei. Daraja ambalo tuko nalo kubwa. Na daraja hilo lilipovunjika bahati mbaya halikuwahi kutengenezwa, halikuwa kuwekwa kwenye budget. Na ili kitu kitengenezwe na serikali lazima kiwe kwenye budget. Kuna kipindi mpaka alikuja mheshimiwa mkuu wa mkoa akaangalia, akauliza meneja wa TANROADS, akasema hakuna budget, akauliza pia na mhandisi wa halmashauri akasema naye hatuko kwenye budget. Lakini mwaka 2016 katika budget ya kuandaa 2017 18 tulifanikiwa kuingiza kwenye budget. Na katika kutangaza tenda ikatangazwa mwishoni mwa mwaka jana, na akapatikana mkandarasi akaanza ujenzi mwezi wa pili. Alipoanza mwezi wa pili, alipoanza akatengenezea na akatengeneza diversion, lakini baadaye mvua zilipoanza kunyesha zikazoa diversion. Zilipozoa diversion ile siku ile kesho yake akatengeneza, ikajenga siku ya pili ikaozoa. Sasa basi, tulichokuwa tunakifanya, tulipeleka malalamiko ama kuomba kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya atupatie msaada kupata daraja la jeshi, na walishakuja mkuu wa wilaya hapa akatembelea, lakini pia wamekuja wanajeshi wakaangalia sehemu gani ya kuweka daraja la kwao, au wameangalia hapa kama unavyo, lakini pia wakaenda kuangalia eneo la Songas. Mpaka wakati huo, mpaka sasa hivi hatujapata majibu. Tulichoweza kukifanya kama diwani pia na mheshimiwa mbunge na viongozi ni kuomba TARURA watengenezee njia mbadala ambao ndio wasimamizi wa kazi hii. Wametengenezea njia mbadala ambayo inatokea kuanzia Mwembeni kutokea kule kwa Mbonde Mwanzo Mgumu kuja pale Hana. Hiyo njia ndio hapo wako watu wanapita kwa sasa, japokuwa ina mzunguko, lakini kwa upande wa daladala ile njia inaonekana bado na changamoto, kwa sababu kuna sehemu bado zimekuwa korofi. Kwa hiyo daladala mpaka sasa hivi bado hazizunguki. Kwa sababu hiyo watu wanapanda kutoka fremu 10 mpaka hapa, wanavuka kupita kwenye daraja linaloliona la mbao, wakwenda kupanda magari yanakwenda Banana. Ndio changamoto kubwa iliyopo. Lakini pia tunaona kasi ya mkandarasi sio mbaya. Kwa hiyo tunategemea siku sio nyingi, Mungu akitujalia, daraja litaendelea kuwa tutapata usafiri kwa ufanisi.